Lakini bado nikuombe sana Kamishna Jenerali, nguvu kubwa sijaiona katika kudhibiti matumizi ya bangi. Matumizi ya bangi yanaanza kuwa kama fashion. Matumizi ya bangi hayawezi kudhibitiwa kimamlaka peke yake. Lazima kuweka mfumo na utaratibu wa udhibiti huu kuanzia vijijini, kwenye kata na kwenye wilaya, yani kule chini. Kwanza elimu. Elimu huwezi kuikwepa katika jambo lolote. Lakini pili ndio huo udhibiti. Kwa sababu wako wengine wanajikuta wanatumia kwa sababu wanaona jamaa yake anatumia na yeye anaanza kutumia, elimu ya madhara yake ya baadaye hana. Lakini baada ya muda anakuwa mtu ambaye ni useless, haifai jamii kwa chochote, hawezi akaestablish family, hawezi mtu akamwamini akaoa mke au akaolewa na mtoto wake. Maanake matumizi haya ni kote kote, kwa wanawake hata kwa wanaume. Yaani mtu akishakuwa ameshatumia bangi kwa kiasi cha kufanya macho yake yamekuwa makali kweli kweli. Maana mtumizi wa bangi, mimi mtu anayetumia bangi nikimtizama tu hivi mimi namjua. Hata angekuwa ofisa namna gani, amevaa suti namna gani, nikimtizama tu hivi najua hii ndumu hii. Hapa kitu kinapigwa hapa.
Hapa miongoni mwetu wamo.
Mimi nakwambia hapa nikifanya assessment nakwambia, lakini siruhusu, lakini nikifanya assessment mimi nikiangalia macho ya mtu, sisi tumesoma nao, najua walivyokuwa na walivyokuwa wanabadilika.
Ni kweli.
Kwa hiyo nikimtazama tu huyu mtu najua huyu anatumia. Sasa jamani, tufike hatua tuvunje ukimya, tuseme wazi tunaua taifa. Ukiangalia hata vitu vingi vinavyotokea kwenye familia, matukio ya ajabu ajabu ya mauaji, ukiangalia matendo yale mabaya ya ubakaji, unyanyasaji, msukumo wake ni matumizi ya madawa ya kulevya. Msukumo wake ni matumizi ya bangi. Kwa hiyo kuna haja ya kutaasisi yako kufikiria how do we go down kule chini kabisa. Yaani kwenye zile kamati kule tuchague kamati moja wapo, tuambie na wenzetu wa TAMISEMI watupe njia ya kufika kule ili sisi tupeleke ile message, kwa sababu hatuwezi tukatengeneza mfumo wa tume wa mamlaka ya kudhibiti madawa ya kulevya mpaka kule chini. Rasilimali hizo zitakuwa hazipo. Tutumie mfumo wa utawala uliopo kudesignate watu watakao kuwa tunafanya nao kazi. Najua it is a secret organ, lakini tunatakiwa tuweke katika level fulani mfumo wa wazi. Yaani kuna mtu ambaye anawapa ripoti na kuna mtu ambaye mnafanya naye kazi nchi nzima. Yaani ukikusanya ripoti hivi, una ripoti ya vijiji vyote 12,314 nafikiri.
318.
18. Vijiji vyote 12,318 unaipata papo. Na hawa watu wanaweza kuhitaji motisha tu kidogo, na wengine huwa wanapenda kufanya kazi hizo za serikali, wanachohitaji recognition. Kwa hiyo mimi nafikiri iko haja tufunguke twende level hiyo, kwa sababu sasa ni hatari. Kwenye vishule vya msingi huko kuna vivuta bangi. Fikiria. Kwenye sekondari huko usiseme. Kwenye vyuo huko usiseme. Sasa unakuwa na kavuta bangi kameanza huko msingi, lakini kana akili hatari. Na wengine wanafikiri eti akivuta bangi ndio anafanya kazi sana. Akivuta bangi ndio anakuwa na akili sana. Si kweli, kwa sababu baada ya muda ile inaweka distortion kwenye brain. Kwa hiyo akili yako hiyo utaenda up kuwa kichaa. Kwa hiyo tukishirikiana na taasisi hizi tunaweza tukaenda huko chini. Wenzetu wana ajenda ya afya ya akili na wenyewe wana kazi kubwa kweli ya kufika mpaka kule chini. Na ndio maana kule chini sasa hivi itisha uchaguzi hapa sasa hivi, wanaochaguliwa wengi ni wale wenye afya za akili, kwa sababu ndio wanaoaminiwa kwamba haogopi yule. Anasema kumbe mtu ni mgonjwa. Wanasema yule bwana haogopi, hamuogopi mtu yoyote. Kwa hiyo mkipiga uchaguzi anasema wewe hufai bwana. Ukimpeleka mtu wise hivi, mtu mwenye hekima, mtu aliyetulia hivi, ukamshindanisha na mtu ambaye ni mgonjwa na tatizo la akili kwa sababu anatumia hayo madawa, kule kule public imeshaanza kutendi kumwamini huyu ambaye anaweza kusema bila kuogopa, kumbe ni mgonjwa. So tuna problem kubwa. Tutakuja kufika hatua tutakuwa mwisho tuna wabunge wavuta bangi, Tuna mawaziri wavuta bangi. Mwisho unakuja kujikuta hata mna viongozi wakubwa katika nchi kama ilivyokuwa.